Afrika, sawa?
Unashangaa nini sasa? Wewe mtoto wa watu unamdanganya utampeleka South Africa. Mwanza tu hujawahi kufika.
Mwanza wapi Babati tu kujui.
Anko, mimi sipendi bwana, mbona mnamfukuzia ndege wangu?
Ndege wako umesikia na mabawa, anionyeshe mabawa yako wapi? Alafu mtoto unapenda vizuri wewe. Unaacha kusoma unafikiria upuuzi.
Asumani mtoto wa Kiarabu, mtoto wa watu huyo. Wewe umetuambia mzungu wakati tunamuona shombe shombe huyo kabisa, unatuambia mzungu. Hiyo tabia ya kuiba watoto watu umeanza lini?
Anko, mnanishushia blandi yangu. Mnamwona mtoto mzungu huyu alafu mnasema Mwarabu.
Brandi gani wewe uliokuwa nayo? Mwarabu wa watu huyo wa Chalinze umempatia sijui wapi unakuja kututambia mtaani.
Mwarabu wa kuchovya unatambia mzungu si vipofu. Alafu wewe umekuja ututetemesha ukajua si rahisi hivyo eh.
Asumani. Asumani Waarabu wa watu, Waarabu wakorofi Asumani.
Waarabu michezo ya polisi wanaipenda. Wewe unataka sisi tukuletee makande huko huko rumande.
Aya.
Sasa hivi kuna jela za watoto kibao.
Ngoja kwanza, umempatia wapi huyo Mwarabu wa kuchovya umempatia wapi?
Come on. Anko, mnafeli bwana, mimi sipendi ujue.
Naogopa? Haya, Asumani huo uzungu umeupatia wapi?
Wewe mtoto wewe.
Au ndo mtoto wa Kiarabu yeye ndo unatuoshea?
Yana kutoka yote au ndio umedownload? Ndio sababu umetolea mpya.
Sikiliza Asumani. Sawa, tumuone una mtoto wa Kiarabu lakini mi naomba arudi kwao.
Anti anasema wa kizungu. Ukimwangalia huyo ndui anayo, tumwangalie ana ndui, tumwangalie.
Na tukimkuta na ndui ama zako ama zetu. Maana naona umetupiga jalamba muda mrefu unatuokota. Tukimkuta na ndui ama zako ama zetu, unasemaje tumwangalie?
Mzungu, are you ready? No, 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 hataki.
Asumani moto cha hoi. Haya Kiingereza iko umekijulia wapi? La Simba au nani?
Au British Council. Unajua Asumani, maajabu haya nyumbani utuoneshi. Leo kwa vile upo na mchuchu pembeni unataka kutuletea dharau, si ndio?
Anakuibia huyo, anakuibia. Si ulimsikia ile Ivan anasema anaibiwa. Ndio huyu sasa. Huyu chekibobu, achana naye huyu chekibobu mzungu.
Mzungu, sikiliza. Kama unaelewa Kiswahili basi naomba uelewe. Huyo mtoto mdogo wetu, yani sisi anko wetu.
Ya, huyu baharia wa nchi kavu, bozendeki yani, wale wanaodandia meli wale.
Ushaona? Ehe. Au madaladala makosta ndo huyu.
Ukimuuliza sana ndoto yake kubwa yani mafanikio anakuambia natamani maji yakauke, madaladala yaingie Coco Beach aende Zanzibar tudaa.
Sasa mzima huyo kweli?
Hana future ya maisha huyo.
Sasa mzungu, tunachokwambia kitu kimoja. Kama wewe huyu kakudanganya danganya, wewe fanya uende zako.
Passport yenyewe hana. Mwitu mdubu, hamna kitu. Kipilipili kimemsimama iko.
Kama angekuwa mzungu angeuliza hata swali, huyu Mpemba.
Huyu Mpemba, mimi sinakwambia hawa Waarabu wa kuchovya hawa. Mimi nakwambia wewe muangalie vizuri.
Asumani, tuambie ukweli, huyu mzungu Mpemba? Maana Mwarabu nimeshaona katoka, maana angekuwa Mwarabu nywele zingekuwa humu.
Wanakuaga farasi, yani nywele mpaka humu. Sio mikia ya farasi, lakini huyu Mpemba.
Sio Mpemba huyu, sio Mpemba.
Tumeishtukizia Mpemba huyu bonye ndio.
Ndio unatoa macho nini?
Ndio.
Mpemba huyo.
Ili bonye Mpemba huyu bisha.
Bisha, bisha.
What is your name? My name is Answer. Unaona jina lenyewe hilo?
Jina limefanyaje?
Jina lake, jina limefanyaje?
Limefanyaje?
Huyo kakupiga, mimi nakwambia ukiangalia cheti chake cha kuzaliwa, ukiangalia kimeandikwa Msinune au Mwanangogomo.
Au limeandikwa Kamanya, limeandikwa Mwananyoka.
Hayo ndio majina yake ya kuzaliwa. Kuona yeye bwege ntozoni, shtuka anko wetu, shtuka, focus, focus.
Huyu nimegundua kitu gani kilichofanya afanye hivyo. Wewe umewasikia Simba anasema mlete mzungu, mlete mzungu, Simba mlete mzungu.
Tem lete mzungu, lete mzungu, ndio kama utulete mzungu.
Utapotea.
Hiyo rangi tu mimi nakwambia. Hiyo rangi, hiyo bonye.
Utapotea. Tuulize sisi wazungu tunajua wanapatikana wapi. Unajua wazungu wanapatikana wapi? Mimi
Usimpe kodi, usimpe kodi. Yesu alifanya anajua sana, hatukupi kodi.
alafu habari za kwenda kututafutia Wapemba maandazi tutakuja tukupige. Wewe ndio umeona umetuoshea hapo mwenyewe. Sisi tukiwataka hao tunaenda wapi? Zanzibar tu hapo.
Hapo tunavuka boti tule 45 tukipanda Kilimanjaro 1, Kilimanjaro 2 au tukipanda ndege zile tu tukiingia tunaenda kuvua wazungu Zanzibar.
Ah, ondoka na wewe mzungu wako.
Ondoka na mzungu wako wa kuchovya huyo. Huyo mzungu wa Kiluvya hapa anakuja kututishia nyao sisi.
Anko, mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Hamuoni shemeji yenu hapa, mnalopoka lopoka.
We mtoto wewe.
Asumani anakutoka tu baba eh? Tangia umetembea na viongozi ndio unaona ile unajichukulia matawi.
Alafu kitu kingine labda nikwambie Asumani, ndio kwanza leo umeshikana naye mkono. Ilibidi uongee na sisi vizuri.
Ujue sisi tukisema tulete figisu huyu akuache, si Kiingereza kinapanda ujue, Kikristo kinatoka ujue.
Tukisema tupokezane tumwage Kikristo hapa utakuwa uoni mbele hapa.
Yaani atakuacha dakika sifuri unabisha, sema su uone. Sema su.
Unamtolea nani macho? Tuongee Kiingereza. Tuongee Kiingereza. Mwisho wa siku tukianza kuongea Kiingereza tukianza kukuharibia usitulaumu.
Kizungu kwa shule gani? Shule mwenyewe kayumba. Hebu nitokeeni bwana.
Kwa hiyo sisi Asumani tumesoma Kayumba, si ndio? Kwa hiyo sisi tumesoma santi nani nani, uongo.
Sikiliza Asumani, naomba heshima ipate mkondo wake. Wewe unajua mdogo wetu.
We mdogo wetu tena, kipindi sisi tunasoma shule wewe ulikuwa hujazaliwa. Tulikuwa
Sisi tumesoma Upanga International iko hii moja tu, santimu mbili. Wewe unajua santimu mbili wewe?
alafu kipindi sisi wewe tunasoma, sisi tulikuwa tunakubeba hivi ng'aa, tunakuvusha barabara, tunakurudisha, tunakuvua nepi, tunakuvesha.
Eh?
Wewe unataka kutuambia sasa hivi unatushushua mbele ya huyo?
Pacha, ngoja nimwambie kitu kimoja. Sisi shule tuliokuwa tunasoma ilikuwa shule ya Umoja wa Mataifa. Kuna mwalimu Mwingereza, kuna mwalimu Mjerumani, kuna mwalimu Mfaransa, kila mataifa yapo. Wewe umesoma shule hiyo wapi? Ushasoma shule ina swimming pool wewe? Eh?
Si bora umwambie vitu vya ajabu, usimwambie akaanza kuogopa. Shule sisi tulizosoma ni za ajabu. Kwa siku tunasoma masomo haya. Somo la kwanza niambie somo gani? Kula. Somo la pili unajua somo gani?
PlayStation.
Game. Sasa kuna shule gani hapa Tanzania na
Somo la tatu swimming pool, mnafundishwa jinsi ya kuogelea. Wewe unajua kuogelea wewe?
unajua kuogelea unatoa toa macho nini?
Usiongee broken broken things. Wewe vipi wewe? Na kipilipili chako hiko.
Unamtoa umebana, unatoa macho kama umebanwa na mlango kama ndugu vile. Ukiongea vitu vingine tumia akili, sio unalopoka lopoka. Sasa sisi tukwambie ya wewe unasoma shule gani?
Unaongea hivyo unamfurahisha mzungu wewe.
Au muongea mbele ya mzungu wako, wewe unasoma shule gani?
Unasoma shule gani tukumbue sasa hivi hapa?
Mzungu kama hajacheka hapa, haya tuambie umesoma shule gani?
Shule gani?
Achaneni na hizo mada anko, mmemwona mzungu?
Ah, umehamisha swali eh? Tunaijua hiyo. Wewe umesema mzungu huyo. Ungeongea umesoma shule gani kama hajakuumbua. Huyo kama mzungu, shule ikiwa international inaanza na santi. Wewe umesoma Tuliani. Na ninamwambia hapa kama huyo mzungu atatuelewa, umesoma Tuliani.
Fomu zao zile tafikiri sare za kijeshi, combat za kijivu zile.
Alafu mzungu kitu kingine nikwambie, shuleni kwao wanakunywa uji.
Wewe uji wenyewe unatiwa glucose ile, wakipikiwa ugali, wakipikiwa maharage, maharage yanaungwa na Colgate.
Alafu nyimbo yao ile sijui mapapa basi. Yeah, yeah, yeah.
Na vidumu.
Ah. International mzungu kama unaijua hawezi kucheza nyimbo hizo.
Ngoja, ngoja mzungu kwambie kitu kingine.
Eh.
Huyu akijaga na daftari, mwandiko wake kama daktari.
Eh.
Mmepinda pinda tukimuuliza wanao utawaambia kuwaonesha nini? Eti anasema zamani tutawaambia tulikuwa tunaandikia vijiti.
Mzungu kitu kingine nikwambie, shuleni kwao mapenzi yao wale hayabani modo na haya kama ndio kubwa. Vipi hapa haya, jitetee kwa mzungu.
Tumekubatia eh? Ajitetee sasa kwa mzungu tuone kama lugha inapanda.
Jitetee.
Volume up.
Eh.
Mzungu, crazy people, achana nao.
Ah, unataka eh?
Ah. Mzungu Karate Kid, kill kill, kid can kill. Here here anakukabaling.
Voda faster wazee wa ndole wale Kariakoo hawa.
Kariakoo.
Alafu Toto in the jungle covering people kill died. Achana naye huyo, sio mtu mzuri. Panya Road.
Kishoka kidi, kishoga kidi.
Panya Road huyo mtoto mdogo.
Mouse, mouse, mouse road, mouse road.
Alafu ana tabia huyo, akipiga konzi hivi anakutoa hadi mapunye. Achana naye huyo.
Historia zake za shule huyo anaibia watu 200 kidondoka tu ti, ikilia mlio wa kwanza haisikiki tena, imeibiwa, imepotea.
Huyo mtoto sio mzuri.
Anawaibia watu hela mpaka kwenye kiatu, mtu katia hela kwenye socks huku kwenye kiatu, hajavua hela imepotea, anaiba.
Na ukitaka uone mabaya yake.
Wizi Kid, ngoja, Wizi Kid kashatuelewa. Wizi Kid.
Yes, thief.
Thief.
Robbing people, police take people like here to defender, go to police, stay over.
World, kombe la dunia linaitwa nini?
Huyo.
World Cup. World Cup thief. Mwizi wa kidunia huyo.
Huyo ya. If you get to understand me, now you know.
Now you know. Sunderland understand.
Kiingereza nacho tabu. Kata tuelewa mzungu lakini kama akiendelea kuwa na wewe, sisi tuite mbwa tu kwa
Ah, tushamharibia.
Kwani mnavyopata tabu? Kwani mzungu huyu mlangi? Haya, kwanza tuondoke mlangi wangu.
Hey.
Hey, kumbe mlangi makubwa.
Limetushuka hiyo.